Na Yusufu Kirungi anayefahamika zaidi kwa jina lake la kisanii kama Mbosso Khan ni miongoni mwa wasanii waliokuza hadhi ya muziki wa Bongo Flava, hasa katika upande wa nyimbo za mapenzi. Amejulikana kwa sauti yake ya kipekee, uandishi wa mashairi wa hisia kali na uwasilishaji wa muziki unaogusa mioyo ya mashabiki wake kote Afrika Mashariki na duniani. Mbosso si tu msanii wa kawaida bali ni alama ya hisia, mapenzi na ubunifu wa hali ya juu. Mbosso alizaliwa tarehe 3 Oktoba mwaka 1995 katika kijiji cha Kibiti, mkoa wa Pwani, Tanzania. Alikulia katika familia ya Kiislamu yenye misingi ya maadili na heshima. Kutoka utotoni, Mbosso alionyesha mapenzi ya dhati kwa muziki. Alijifunza mwenyewe kupiga gitaa akitumia ala hiyo kama chombo cha kuandaa nyimbo zake za mapenzi ambazo kwa wakati huo zilikuwa ndoto tu. Mbosso alianza kujulikana kwa jina la Maromboso alipokuwa miongoni mwa wanachama wa kundi maarufu la vijana la Yamoto Bendi lililoanzishwa mwaka 2013. Kundi hilo lilikuwa wanamuziki wanne akiwemo Mbosso Khan, Aslay na Beka Flavour na Enoch Bella, na lilileta soko la muziki wa kizazi kipya kupitia nyimbo kama Nisambazie Raha, Mama na Nitajuta. Yamoto Bendi walishinda tuzo kadhaa ikiwemo ya kundi bora la mwaka na Kili Music Award. Hata hivyo, kama ilivyo kwa makundi mengi ya muziki, walikumbwa na migogoro ya ndani iliyosababisha kuvunjika kwa kundi hilo mnamo mwaka 2013. Baada ya Yamoto Bendi kuvunjika, Mbosso alichukua muda wa kupumzika, lakini hakukata tamaa. Alirejea rasmi kwenye tasnia ya muziki mwaka 2018 kwa jina jipya la kisanii kama Mbosso na kutangazwa kama msanii mpya wa WCB Wasafi, lebo ya Diamond Platnumz. Na hapo ndipo kipaji chake kilianza kung'aa upya, akitoa vibao vilivyotamba kama Watakubali, Hodari na Dekezwa, Tamu na Tamba. Nyimbo hizi zilifanya Mbosso kuwa kipenzi cha mashabiki wanaopenda muziki wa mapenzi wenye mdundo wa Kiafrika, vionjo vya taratibu na ujumbe wa kina wa kihisia. Ingawa Mbosso ni mtu anayejiepusha na skendo kubwa, maisha yake ya binafsi pia yamekuwa gumzo. Amewahi kusema kuwa ana watoto na anawalea kwa upendo mkubwa. Ameonyesha mfano wa msanii anayewajibika kwa familia yake licha ya kuwa maarufu. Kama wasanii wengi, Mbosso amepitia changamoto za kifamilia, kisaikolojia na kifedha kabla ya kupata umaarufu. Ametangaza hadharani kuwa aliwahi kupitia kipindi cha msongo wa mawazo baada ya Yamoto Bendi kuvunjika. Hata hivyo, kupitia msaada wa watu waliomwamini hasa Diamond Platnumz, aliweza kurudi tena kwa nguvu mpya. Mbosso ni zaidi ya msanii, ni tembo ya mapenzi ya kweli kwenye muziki. Katika kipindi kifupi amejijengea heshima kubwa kama mfalme wa nyimbo za mapenzi wa kizazi cha sasa. Anaonekana kuwa na mustakabali mzuri zaidi ikiwa ataendelea kudumisha ubora, nidhamu na ubunifu wake. Kwa mashabiki wa muziki wa mapenzi, jina Mbosso linawakilisha sauti ya upendo, hisia na uhalisia wa maisha. Mnamo Machi 2021, Mbosso alitoa albamu yake ya kwanza iliyopewa jina la Definition of Love ikiwa na nyimbo 15 na ushirikiano wa kimataifa. Miongoni waliomshirikisha walikuwa Diamond Platnumz, Mr Flavour, Rayvanny na Lia na Spice Diana na Baba Levo na Darasa. Albamu hii ilipata mapokezi makubwa mtandaoni na kwenye vituo vya redio na TV, ikithibitisha kwamba Mbosso hakuwa tena msanii wa vivuli vya wengine bali ni msanii kamili mwenye chapa yake. Mbosso alijulikana kwa kutumia mitindo mbalimbali kama Bongo Flava, mduara, taarabu na Afro Zuku. Anaandika mashairi kwa lugha fasaha ya Kiswahili na mara nyingi huimba kuhusu mapenzi na maumivu yake, maadili ya kijamii, mahusiano ya kifamilia, ndoto.
Na changamoto za maisha. Uimbaji wake huwa na hisia nyingi, sauti ya kipekee na uwezo wa kuigiza maudhui ya wimbo kwa njia ya sauti pekee. Mbosso amepata mafanikio makubwa kwa muda mfupi. YouTube ana zaidi ya subscribers milioni 2 na video zake zimefikia mamilioni ya watazamaji. HiPipo Award 2019 alishinda tuzo ya video bora ya Afrika Mashariki. Amefanya maonyesho ndani na nje ya Tanzania zikiwemo nchi kama Kenya, Uganda, Rwanda na Dubai. Mbosso licha ya kuwa msanii maarufu ameendelea kuwa mtu anayependa utulivu na maisha ya kawaida nje ya jukwaa. Mbosso amekiri hadharani kuwa ni baba, ana watoto kadhaa, japo hajawahi kuweka wazi idadi kamili au kuwatambulisha kwa undani mitandaoni kwa sababu za faragha. Ametoa mara kwa mara kauli zinazodhihirisha kuwa anawapenda sana watoto wake na anawalea kwa kuwajali hata ikiwa si wote wanaoishi naye. Katika mahojiano mbalimbali, Mbosso ameeleza kuwa aliwahi kuwa katika mahusiano yaliyozaa mtoto wake wa kwanza akiwa bado hana mafanikio makubwa, hali iliyomlazimu kufanya kazi ngumu ili kuweza kuwajibika kama baba. Mbosso aliwahi kufunga ndoa, lakini amewahi kuwa katika mahusiano kadhaa ya kimapenzi, baadhi yakitajwa sana mitandaoni, ingawa hatoi maelezo ya kina kuhusu wake zake wa zamani au wapenzi wake wa sasa. Amekuwa akizungumziwa mara kwa mara kwa uhusiano wake wa karibu na wanawake maarufu, ingawa haijathibitishwa rasmi. Mbosso mara nyingi huweka maisha yake ya mapenzi kuwa ya faragha, tofauti na wasanii wengine wanaopenda kuonyesha mahusiano yao hadharani. Mbosso ni Muislamu wa dhehebu la Sunni na amewahi kusikika akizungumza kuhusu thamani ya dini katika maisha yake. Anaamini kuwa mafanikio ya maisha yanahitaji nidhamu, uvumilivu na kumwamini Mungu. Huonekana akiheshimu misingi ya dini yake hasa katika mazungumzo ya hadharani. Baada ya kuvunjika kwa Yamoto Band, Mbosso alikumbwa na msongo wa mawazo, depression. Kwa muda aliishi maisha magumu hadi ifika hatua hakuwa na sehemu ya kulala wala mwelekeo. Hata hivyo, alijivuta polepole na kusimama tena baada ya kupata nafasi katika lebo ya WCB. Ametoa ujumbe wa matumaini kwa vijana kwamba maisha hubadilika ikiwa mtu hata kata tamaa, akisema, "Nilisharara njaa, nikarara njaa, nikakataliwa, lakini leo watu wanasikiliza muziki wangu na kulia kwa hisia." Mbosso anajulikana kuwa ni mtu mwenye heshima asiyejihusisha sana na drama. Ndiyo sababu hata lebo ya Wasafi imemsifia mara kwa mara kuwa miongoni mwa wasanii wenye nidhamu kubwa kazini, hushiriki mazoezi ya sauti, mazoezi ya mwili na kujifunza gitaa mara kwa mara ili kuendelea kukuza kipaji chake. Kwa ujumla, maisha binafsi ya Mbosso yanaonyesha mtu mnyenyekevu, mwenye kujali familia, mwenye hofu ya Mungu na ambaye amejifunza kutoka kwenye maisha magumu hadi mafanikio ya sasa. Hii imechangia pia mafanikio yake makubwa kama msanii wa muziki wa mapenzi. Hivyo usisahau kusubscribe na kutani on notification. Hii ni 49 Media. Asante.